Bwana ameniacha kwenda kutafuta bwana huko Casablanca, kanionyesha madharau. So ile unapata mtu ako hapo kulia, nikaanza kulia ile bwanangu ako na malaya, ile nikaanza kulia, nikapata mtu akaninyamazisha, akaongea na mimi. Akaniambia twende hivi, twende hivi kona nikupe 3,000. So mi akili yangu ikasema, hii kitu naipeananga kwa nyumba bure na naweza piga hivi kona mtu akanipatia 3,000. Ndio nikaenda hivyo. So nilivyorudi tena kazi ikawa mzuri, nikasema sirudi kwa ndoa, nimeamua tu nibaki hapa hapa.
Hello and welcome to Van TV Media. If you're new here, don't forget to subscribe to the channel, like the video, and share it with your friends to get daily updates.
You may find most ladies engaging in prostitution, but you may ask yourself, why are they getting into this act? Some people used to get in this act without them knowing, but others used to start these things with them knowing what they are doing. Or we may say that it is just peer pressure. But in some cases, you may find that some lady may get into this act because of poverty, because of her not getting what she's supposed to get. But I've got a video here, a lady in Mombasa explaining on how she got herself in this act of prostitution. Before we proceed with this video, please consider subscribing to our channel and turn on your notification bell so that in case we do upload any story, you'll be the first one to view.
Nilianza sex work nikiwa 17 years. Sahii niko 30 years. By the time naanza hiyo sex work nilikuwa niko married. In fact ni mwanaume ndiye aliniintroduce kwa sex work, sababu hiyo time nilikuwa nimekuja kuolewa, nilikuwa nina bwana. Ile home wamenifukuza, nina mimba, mwanaume akanichukua. So ile kuja kumfuata mahali alikuwa anaenda, alikuwa anaenda bar very famous inaitwa Casablanca. So ile kukua hivyo, bwana ameniacha kwenda kutafuta bwana huko Casablanca, kanionyesha madharau. So ile unapata mtu ako hapo kulia, nikaanza kulia ile bwanangu ako na malaya, ile nikaanza kulia, nikapata mtu akaninyamazisha, akaongea na mimi. Akaniambia twende hivi, twende hivi kona nikupe 3,000. So mi akili yangu ikasema, hii kitu naipeananga kwa nyumba bure na naweza piga hivi kona mtu akanipatia 3,000. Ndio nikaenda hivyo. So nilivyorudi tena kazi ikawa mzuri, nikasema sirudi kwa ndoa, nimeamua tu nibaki hapa hapa. Yeah.
Wewe ndio unategemea wewe. Sorry. Pole.
Wajua nilikuwa najua kwa nyumba napeana bure. So ile nikaona kumbe kuna venye naweza peana hii kitu after nishafuata bwana naweza peana hii kitu nikapata do. So nikaona nachezea mali, nikaanza kuitumia.
Alafu
Simfocus.
Sasa umekuwa na changamoto zozote?
Changamoto by the way, ile street ni ngumu. Changamoto ya kwanza unapata mtu mjui, unaenda kulala naye huwezi jua ana nia gani, labda anataka kukuua, labda wengine ni wazuri, wengine ni wabaya. Hizo ndo changamoto zenye ziko. Alafu pia changamoto ingine yenye iko pale street kuna okay, acha nitumie jina malaya, si ndio? Kuna malaya wazuri na kuna malaya wabaya. So unaweza pata mfano malaya mbaya amefanyia mwanaume kitu, so yule mwanaume anakuja ku revenge kwa mtu yote mwenye hajakuwa hata hajamfanyia ubaya, hajamfanyia nini, yule tu acha niende nifanyie malaya, malaya amenifanyia hivi. So mtu anakuja ku revenge kwa mtu ambaye siye. Alafu changamoto ingine yenye iko pale ni maaskari, maaskari na makanjo. Especially pale Casablanca unapata maaskari, kuna msako. Msako sasa wale polisi wanazungukanga kwa tuktuk, hata mkiwatafuta mtapata anazunguka kwa tuktuk. Ukiwa umesimama peke yako hakushiki, but akikuona unaongea na mwanaume anajua huyu mwanaume ana pesa nitakwenda kununua mwanamke, mnashikwa wote. Mnazungushwa sasa, labda yule mwanaume ni bwana mtu, hataki ajulikane alishikwa na malaya kwa sento, so polisi wanamwambia toa pesa fulani. Ule mwanaume atatoa pesa zake mwenyewe atajiachilia. So wale polisi utabaki nao kwa tuktuk, polisi anakuambia twende hivi unipe, unajua hujanipea, twende hivi unipe. So ukienda kupata wale umpe mali, so si ule mtu umekuko naye amelipa akaachiliwa, so umebaki wewe nao tuktuk.
Wanatembeanga kwa tuktuk wawili. So unapata wanakwambia si ule ametoka, so wewe una pesa ya kumpea, labda hujauza. Anakwambia tuende hivi kwangu. Mimi mwingine ashanipeleka akanitumia, nikamfulia nguo ndo nikaachiliwa. Hiyo time nilikuwa sijui haki zenye vile zinafanyika. Nimepata na violence mingi sana, hata kuna beshte yangu mwenye aliniintroduce aliuliwa pale Kasabi. Nikaingia ule uoga ile. Hata inafika saa zingine unafika unakosa nguvu. So unajua pale kwa umalaya nipe nikupe. So nipe pesa kwanza ndo shughuli iendelee. So unapata mtu ashakupatia pesa, nipe pesa kwanza, so alafu unaingiza ubaridi. Niliona mwenzangu ameuliwa iko hivi. Sasa hata wewe ulali, mmesikizana mnalala, lakini sasa uko macho. So jamaa labda akigeuka akikuona uko macho hivi anafikiria unataka kumuibia. Violence inaanzia hapo. Mtu anakutumia pesa, ana reverse. Labda umeshuka umeenda kwa M-Pesa kitambo kabla Safaricom anze kupiga simu kuconfirm. Nishaishuka kwa M-Pesa kutoa nikapata ni zero. Jamaa ali reverse. Challenge ingine niko pale ni family members. Family members pia amekuja pale labda kwa mfano pale Casablanca ameniona. Sasa ile ameniona, si pia alikuwa amekuja kununua. So akifika ushago anasema, ah, ule mtoto fulani eh. Kuna mmoja alienda nyumbani by the way akanifanyia introduction ilikuwa imenishinda kufanya, akaambia ndugu yake babangu, niliona mtoto fulani anajiuzanga klabu ingine huko. Sasa hizo ndo challenges zenye tunapitia.
Yes, this is how she explained on how she started being a prostitute, how she started being sex workers in the town of Mombasa at a place called Casablanca. She has narrated it well. Her husband is the one who made her to engage in this activity, whereby her husband was the man who used to cheat on her. So she was crying outside the place where she found her husband with another lady. Then another man just comforted her. Later, she realized that this game or this thing is so helpful to her by her getting money after having that thing, after having that act with another man outside, instead of her having that act with no pay. So it's so emotional, it's so bad to we guys doing this to our lady, our young lady, and make them end up doing this act.